Nitoe pole sana kwa wazazi ambao wamepata msiba wa watoto hao wawili, lakini nitoe pole sana kwa wazazi ambao watoto wao pia wamehusika waliokuwepo kwenye hiyo ajali. Sisi tulipata taarifa ya ajali na kuwa watoto wale baadhi yao wamepelekwa katika hospitali ya mkoa, watoto 31. Kwa kuwa sisi tulikuwa mjini, tukaona ni rahisi kuanza kuangalia namna wale watakavyoweza kuokolewa. Maadamu Mwenyezi Mungu alikuwa amewaponya wakati wa ajali, basi na sisi binadamu kupitia madaktari wetu tuwashughulikie kadiri tutakavyoweza, ili kama ikimpendeza Mwenyezi Mungu apone. Lakini tunashukuru kati ya waliokuja kule hospitali 31 wote walikuwa wanaendelea vizuri. Kama ambao tumeambiwa, kati yao 4 walifanyiwa upasuaji, lakini wengine wote walikuwa wameshapata matibabu na sasa wanaendelea pale na matibabu, na daktari wataendelea kuwaruhusu jinsi ambavyo wataendelea kupata unafuu. Lakini tunafahamu jambo lile ni la ghafla na hakuna aliyelitegemea. Serikali itawahudumia watoto wale walioko hospitali mpaka watakapopona. Tunajua baadhi yao wazazi wao wamekuja kule, lakini wengine wazazi wao walikuwa hawajaweza kufika. Lakini pia wale ambao wametangulia mbele za haki wawili, pamoja na pole sana kwa wazazi, lakini pia serikali itagharamia shughuli zao zote za mazishi. Nitoe wito kwa watu wawili. Kwanza, viongozi wa shule. Tulikuwa tunaangalia gari lililobeba watoto lile. Lile gari liko wazi sana. Kwa utaratibu na sheria za nchi zetu, gari lile lisingeweza kuruhusiwa kubeba watoto wale, na hasa kwa wingi wao waliokuwa nao. Kwa hiyo jambo lile nilikemee kuwa lisijirudie tena. Tunapobeba wanafunzi ziko taratibu na magari ambayo yanaruhusiwa kubeba watoto wetu. Ni kweli huenda wakati fulani umewabeba umeenda salama, lakini linapotokea jambo baya kama hili la ajali, ndio maana inapelekea athari inakuwa ni kubwa kutokana na aina yenyewe ya gari lililobebwa.